Niko na ile utulivu kwamba baba, wale watu ambao wana wasiwasi na kuja kwa mitandao ni watu wamezaliwa katika familia za vitina. Mimi kusema kweli, nimeishi kijijini na nimeishi mjini. Na katika kijijini pale kuna watu ambao wana tabia na mienendo zao, na katika hizo hali ya mienendo zao wanazibeba na kuja nazo mijini. Kwa hivyo akipika hapa mijini tabia ni zile zile. Kwa hivyo mimi najua hawa watu ambao wanampinga baba mienendo zao ni zile zile. Kuna mtu labda kuna chuki zake labda na baba, labda kiukabila. Unajua kuna watu hawana uzalendo wenye mimi naweza ona huyu ni Mkamba, huyu ni Mkikuyu, nikasema kwamba beside ya kwamba mimi ni kabila ingine, at the end of the day we are all Kenyan. Hiyo patriotism kuna watu hawana. Na uweze lazimisha kuwa na mtu akuwe na patriotism. Na wale watu ambao wanapinga Raila, wale watu wanapinga Raila, hao watu wanaweza ingiza Alshababu hapa Kenya. Hao watu wanapinga Raila, hao watu wanaweza leta Alshababu hapa Kenya. Ni watu hawana uzalendo. Na hiyo ni upumbavu. Hiyo upumbavu mnafanya tunawaona. Ni upumbavu mbaya, ni upumbavu. How can your fellow Kenyan anaenda kuinua jina nje? 100 MPs wamepanda ndege kwenda kusimama na yeye. Alafu wewe Banyamulenge hapo una kakitu, hata baba yako hajai kuwa cattle dip chairman, hata hajai kuwa class prefect, hata mama yako pia hajai pewa hata kuwa tu chair lady kwa chama tu ya mtaa. Hata tu kwa chama tu ya mtaa hii tunasikianga merry go round. Mama yako hajai kuwa hata chair lady. Unapayuka maneno mingi. Oh, Raila ataanguka, Raila atarudi hapa. Okay, Raila akirudi hapa, shamerudi nyumbani. Na mtu akienda kwenye ushindani, mambo ni mawi, utashinda ama usishindwe. Unakuanga umeprepare psychologically. Hii siyo mtihani. Ati sasa ulikuanga unasoma, ukifaili utalaumiwa, ati uliharibu school fees. Baba hakuna kitu ameharibu Raila Amolo Odinga.
Naam. Vipi wapenzi watazamaji, mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, na vile nilivyokuahidi kwamba tunatembea huku na kule tuangazie wananchi wanasema vipi kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kule Jumuiya ya Afrika. Raila Amolo Odinga tumemwona ameweza kufika kule na pia tumemwona Rais Ruto pia ameweza kuwasili kule kwa muda mchache tu umepita hapo nyuma, na ameweza kuonanisha kwamba huenda kiongozi ambaye anasapoti kiongozi wa hapa nchini Kenya Raila Amolo Odinga huenda pia akaweza kujinyakulia ushindi kule. Hebu tuzungumze na wananchi tusikie, je, wao wanasema vipi? Karibu sana.
Naam.
Naam, unaitwa nani? Labda waambie mtazamaji kule ambaye anakutazama kule.
Mimi naitwa Isa Mohamed.
Naam.
Mimi ni mwanachama wa chama cha UDA. Na mimi ni mfuasi wa Dr. William Samoei Ruto PhD.
Naam. Labda tuongeze sauti. Leo unaonekana umetulia tulia sana.
Mimi ni mfuasi wa chama cha UDA.
Naam.
Na mimi ni wale waliobobea katika kutangaza msimamo kwamba hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ni serikali ambayo iko kabambe na ni serikali ambayo inachapa kazi.
Serikali ya Hustler.
Serikali ya Hustler na bottom up.
Upo shule inafuatwa.
Inafanya kazi.
Inafanya vipi? Labda tuelezee, maanake wananchi pia wanataka kusikia.
Wewe uone maswala yakiendelea kweli? Uone maswala yote yakiendelea.
Maswala yapi? Labda tuambie, wajua labda umetembea mahali ambapo wananchi ambao wanakutazama kule hawajaona.
Kwanza kabisa ningependa kusema hivi kwamba biashara yoyote ambayo inaendelea hapa Kenya imeguzwa na serikali.
Naam.
Kuna wafanyikazi ambao wanahusika na watu wanafanya kazi ya mikono ambayo inahusika na mambo ya viatu, mambo ya hizi sandals. Kwa sasa hivi kuna Ministry ya Cooperative Small and Medium Enterprise Authority, ambapo Small Medium and Enterprise Authority inahakikisha kwamba hiyo biashara yao inapata market. Na katika hiyo hali wameweka miundo msingi ambao watu wanafanya association. Wakishafanya association, then from there wanaweza kufaidika. Kimfano kama affordable housing. If affordable housing beneficiary wakubwa ni sisi wananchi wa kawaida. Kuna association zinafanya za watu wa jua kali ambao wanafanya kazi ya mikono kama vile ufundi wa tiles, ufundi wa kupanda, wa kupaka rangi, ufundi wa kunini wa simiti ya kawaida, ufundi wa kutengeneza madirisha, milango, ile tunasema seremala.
Watu wanafanya association na katika ile hali hakuna mchina anapatikana kwa hizo affordable housing. Mchina anapatikana kwa critical condition ambayo inatakikana ujuzi ambao sisi hatuna, lakini supply yote inafanyishwa na association za jua kali. Hata mimi mwenyewe ni beneficiary. So kwa hivyo mi naona kwamba ule mtu ambao wa chini, ile tunaita bottom up, ameguzwa na serikali, na kama hajaguzwa na serikali, wewe umekaa pahali ile chochote ambacho unajua, tafuta information, na information is power, na wataelekeza where necessary na ni nini cha kufanya.
Naam.
Lakini kama wewe umekaa kwa nyumba yako baada ya kupiga kura unangoja miujiza, shauri yako. Hata ukienda kwa kanisa kuomba, lazima uende utoe pale sadaka. Ukishatoa sadaka tena urudi kwa kibarua utafute tafute, na katika hiyo hali Mwenyezi Mungu anaweka baraka.
Naam, ni serikali ya hasla hasla, serikali ya mama mboga na serikali ya bodaboda. Hivi leo tumemwona Rais ambaye ni William Samoei Ruto ameweza kutua kule Addis Ababa kule Ethiopia kuweza kuwakilisha vizuri kuhakikisha kwamba our candidate ambaye ni Raila Amolo Odinga ameweza kupigiwa kura, ameweza kupewa ile heshima ambayo ni ya pale mwisho mwisho tu, tukitegea iwapo Mwenyezi Mungu atasema amefeli au amefunzwa. Labda mazungumzia vipi? Maanake nimeona kwamba umekuwa ukiangalia mambo ambayo imefanyika kule. Tumemwona watu wa bunge wengi pia wameweza kuwasili kule kuhakikisha kwamba kiongozi yupo na watu ambao wanamsapoti.
Naam, swadakta.
Naam.
Kwa kawaida mimi ningependa kusema hivi.
Naam.
Wakenya lazima wakuwe na nidhamu, na katika kuwa na nidhamu lazima tukue tena na ile uzalendo, what we call patriotism.
Naam.
Nikisema uzalendo wengine labda wanachanganyikiwa. Patriotism.
Naam.
Lazima tukuwe na uzalendo. Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto ambaye alikuwa mpinzani wa Raila Amolo Odinga, lakini ilipofika wakati kwamba pale AU si hiyo kiti kinahitaji mtu, aliona hapana, Raila Amolo Odinga at the end of the time, kando na tofauti ya kidemokrasia, ni Mkenya mwenzetu na ni mzee ambao ana uzoefu wa kazi na ni mzee ambao tunasema what we call statesman. Ni mtu ambao ako na historia yake. Mbona nisipige ubabe na kufanya kampeni na kuona kwamba anaweza kuwahi kile kiti, na ndiposa yeye ametekeleza hivyo hivyo. So kwa hivyo nashangaa Wakenya ambao wanapinga ili swala na kulipigia uvumi wa chuki. Mimi nashangaa, wewe uko Kenya gani? Umezaliwa familia gani? Familia ya uchawi na vitina? Unatoka area gani? Saa zile sisi tunaona pale mtu anaitwa Kipchoge anakimbia pale kwenye uwanja, labda anatupresent huko, ana raise flag ya Kenya juu, sisi tunafurahia. Saa zile tunaona Oliech pahali anacheza, tunafurahia. Wanyama tunafurahia. Ama tukiona hapa juzi tuliona mwingine anaitwa Wanyonyi, alikuwa tunafurahia. It doesn't matter, tulikuwa tunaona Oria anafurahia, Mkamba anafurahia, Mkalenjin anafurahia, Mkiku, because pale anainua flag. Sasa in that matter ninamaanisha ya kwamba Raila Amolo Odinga akichukua kile kiti, sisi kama Wakenya jina limeinuka, kwa maana hiyo hadhi si hadhi tu ya rais rais hivyo vile watu wanafikiria.
Naam.
Kwa hivyo tukipewa hiyo hadhi ya kwamba Raila Amolo Odinga anawakilisha pale, itatupa heshima, na isitoshe kuna miundo msingi ambao tutafaidika, kama vile resources za Afrika zote ziko katika uamuzi wa kile kiti.
Naam.
Infrastructure iko katika uamuzi wa kile kiti. Unajua kwamba hapa Afrika, dunia mzima, Afrika peke yake ndio nchi ambao bado inapambana na gonjwa la malaria. Unajua hivyo? So kwa hivyo sisi wa Afrika tumebakia nyuma, tuko na ishu mingi ambazo zinatusumbua. So kwa hivyo tunaona kwamba Raila Amolo Odinga katika networking yake akifika pale, kuna vitu ambao lazima tukae chini kama sisi wa Afrika tujizungumzishe. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna dramatic change ambao atapeleka pale. Kama nyinyi alikuwa anawaomba kura hapa Kenya labda hawezi kupata, basi wacha tumsukume huko juu tuone kama kweli.
Naam.
Unajua wanasema kwamba nabii hatambuliwi kwao, na kama hatambuliwi kwao hujituma mbali.
Naam.
Basi Raila kama hapa hamtaki kumtambua, mbona asijitume mbali? Na kama anajituma mbali, mbona tumwekee fitina na husuda? Jameni, Tunaelekea wapi kama Wakenya?
Na tukiangazia pale katika mitandao na wale ambao wanazungumza baadhi ya Wakenya, takriban 80% pale ni wale ambao wanasema kwamba Raila asiweze kupata ule wadhifa kule kutumikia Jumuiya ya Afrika, na wengi ni Gen Z ambao kwa upande mwingine wanasema kwamba kutoa kauli yao akidai kwamba Raila aliweza kuchukulia ule mtindo wao ambao walikuwa wameleta revolution, wakasema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kuingilia mambo yao na akaweza kuingia kwa serikali, na wao wenyewe waliweza kuaga hapa Kenya. Wengi waliweza kupigwa risasi, wengi waliweza kupoteza hadi baadhi ya mambo na kila kitu ambacho walikuwa wanapigania, ndo ndiposa wamemchora yule kiongozi wa kule Djibouti ambaye ni Muhammad Yusuf, akisema kwamba ndiyo ambaye anafaa nafasi ile. Labda yani chuki imefikia hapo, kwa nini na haswa, ni kama ni hayo. Je, Raila Amolo Odinga hakuambia mtu yeyote aweze kuenda kwa barabara apigania haki yake?
Mimi ningependa kuambia Wakenya kwamba lazima wajue demokrasia ni nini. Mimi nayezungumza hapa hivi, mimi ni mfuasi wa chama cha UDA.
Naam.
Na ni haki zangu kikatiba. Maana katiba imesema pale kila mtu ana haki ya kuungana na kushiriki na chama chochote cha kisiasa kidemokrasia.
Naam.
Kwa hivyo Raila Amolo Odinga ni Mkenya kama mimi. Raila Amolo Odinga ana haki zake za uamuzi kivyake, kibinafsi, kisiasa.
Naam.
Sitaki niamue uamuzi wa kukufurahisha wewe.
Naam.
Demokrasia ni uamuzi wa kila mtu kivyake. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga alipoamua kushiriki labda na serikali ama kuchukua technocrats fulani katika chama cha ODM na kuambia mwende mfanye na serikali, ni uamuzi wake wa kidemokrasia.
Naam.
Gen Z kama wako na hasira yoyote, na mimi tena nasisitiza, Gen Z lazima warudi kwenye vitabu wasome, na lazima wajue miundo msingi za nchi yetu. Msingi wa nchi yetu ni vipi? Msingi wa hii nchi ya Kenya ni demokrasia. Kama wanataka Raila Amolo Odinga afanye wanachotaka, ama wanataka Raila Amolo Odinga ashirikiane na wao, basi tuvunje mfumo wa demokrasia. Twende ile mfumo wa Libya ambapo inaitwa Jamaria, ile ambao tunakuwa na kiongozi haitwi president, anaitwa tu. Muammar Gaddafi alikuwa anaitwa a leader, kiongozi tu, ambapo pale mashinani tunakuwa na mikakati kibambe, ambapo kila mashinani, kila area linajumuika pamoja na kuleta shida zao kwa jumla pamoja. Basi ule mkusanyiko wa rasilimali unalopatikana unagawanyishwa kwa jumla na kila sehemu inaweza kunufaika na kila Mkenya. Tukienda hivyo basi tutakuwa sasa tumetoa mfumo wa demokrasia na hapa hatutalaumiana na Raila.
Naam.
Lakini as long as demokrasia iko, tutatofautiana. Mimi sijui chama unacho, as far as wewe ni mwanahabari, una haki zako za kisiasa, una haki zako za demokrasia.
Naam.
Unaweza kuwa labda uko kwenye chama ambacho mimi sikipendi, na mimi pia niko kwenye chama ambacho na kienzi.
Naam.
Katika hiyo hali tunatofautiana. Na kwa maana demokrasia lazima ipewe nafasi yake, itabidi nikubali niitikie vile ilivyo na wewe pia uitikie vile ilivyo. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga kushirikiana na serikali, Gen Z lazima warudi kwenye katiba yetu, waweze kujienzi na kufafanua hii katiba inasema nini kuhusu demokrasia. Maana wanaweza kuwa wanamlaumu Raila bure tu. Na je, Raila pia akianza kuwalaumu kwa nini hawajajoin serikali? So kwa hivyo itakuwa ni kulaumiana. Katika demokrasia, kubali maoni yako, kubali maoni yangu, tukitofautiana basi ni hivyo, maana demokrasia ndipo inafanya kazi hapo hivyo.
Labda kufikia kwa sasa, ukiangalia mambo vile yanavyokwenda kule kwa 100% kwa mia, labda unampa rais, acha nimuite tu kiongozi wa upinzani ambaye ni Raila Amolo Odinga, labda kwa maoni yako au kwa kuonelea kwako pale, waona asilimia yake ya kushinda sasa hivi imefikia wapi hadi wa sasa?
Raila Amolo Odinga mimi najua atashinda.
Naam.
Kitu cha kwanza aliweza kuzunguka nchi kadhaa na so far nchi 27 zikajitoa ulingo kwamba zitashiriki, na katika hizi nchi 27 Burundi haipo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni ya 29. Katika hizo nchi 27, South Sudan haipo. Hiyo ni nchi sasa ya 30. Katika hizo nchi 27 kuna nchi ya Malawi. Kwa hivyo hiyo Malawi tayari, kumbuka Malawi iko na free visa. Kwa hivyo ni kumaanisha Malawi yoyote anahitajia kuja Kenya kufanya biashara zake ako huru kuingia na free visa. So ni kumaanisha tuna ushirikiano mkubwa na Malawi. Hapo weka ni 30 na ngapi? Na moja. Toka hapo tuko na nchi kama Somalia ambao hakufika kule, lakini Somalia pia iliweza kujiuzulu ikatoa kandidati wao. Basi kwa hivyo hapo ni 30 na ngapi? Na mbili. Alafu sasa kuna nchi ambayo ina ufuasi wake, nchi kama ya South Africa. Kuna katika nchi ya South Africa katikati pale jirani yake kuna Swaziland, na baada ya Swaziland kuna ingine inaitwa Lesotho. Hizo ni nchi ambazo zinashirikiana na South Africa unyo kwa unyo. Ni kama hii Central Province within the Republic of Kenya. So kwa hivyo ni kumaanisha hapo tayari baba atapata kura kama 30 na kitu hapo, 34 na 5 kama sijakosea. So kwa hivyo baba, mimi nina ile tunasema confidence, niko na ile utulivu kwamba baba, wale watu ambao wana wasiwasi na kuja kwa mitandao ni watu wamezaliwa katika familia za vitina. Mimi kusema kweli, nimeishi kijijini na nimeishi mjini. Na katika kijijini pale kuna watu ambao wana tabia na mienendo zao, na katika hizo hali ya mienendo zao wanazibeba na kuja nazo mijini. Kwa hivyo akipika hapa mijini tabia ni zile zile. Kwa hivyo mimi najua hawa watu ambao wanampinga baba mienendo zao ni zile zile. Kuna mtu labda ako na chuki zake labda na baba, labda kiukabila. Unajua kuna watu hawana uzalendo wenye mimi naweza ona huyu ni Mkamba, huyu ni Mkikuyu, nikasema kwamba beside ya kwamba mimi ni kabila ingine, at the end of the day we are all Kenyan. Hiyo patriotism kuna watu hawana. Na uweze lazimisha kuwa na mtu akuwe na patriotism. Na wale watu ambao wanapinga Raila, wale watu wanapinga Raila, hao watu wanaweza ingiza Alshababu hapa Kenya. Hao watu wanapinga Raila, hao watu wanaweza leta Alshababu hapa Kenya. Ni watu hawana uzalendo. Na hiyo ni upumbavu. Hiyo upumbavu mnafanya tunawaona. Ni upumbavu mbaya, ni upumbavu. How can your fellow Kenyan anaenda kuinua jina nje? 100 MPs wamepanda ndege kwenda kusimama na yeye. Alafu wewe Banyamulenge hapo una kakitu, hata baba yako hajai kuwa cattle dip chairman, hata hajai kuwa class prefect, hata mama yako pia hajai pewa hata kuwa tu chair lady kwa chama tu ya mtaa. Hata tu kwa chama tu ya mtaa hii tunasikianga merry go round. Mama yako hajai kuwa hata chair lady. Unapayuka maneno mingi. Oh, Raila ataanguka, Raila atarudi hapa. Okay, Raila akirudi hapa, si amerudi nyumbani. Na mtu akienda kwenye ushindani, mambo ni mawili, utashinda ama usishindwe. Unakwanga umeprepare psychologically. Hii siyo mtihani. Ati sasa ulikwanga unasoma, ukifaili utalaumiwa ati uliharibu school fees. Baba hakuna kitu ameharibu Raila Amolo Odinga. Hakuna resource yote ambayo ameharibu ya Kenya hii. Hajachukua changu akaharibu. Yeye alijitokeza tu na kusimama akasema basi nitawania. Maana kama Rais William Samoei Ruto amemwekea mkono kwamba ndugu yangu hapa kuna kiti kama Mkenya na kama rais ama kiongozi wako. Unajua yeye pia ni kiongozi wa Raila Amolo Odinga kidemokrasia. So kwa hivyo alimkaribisha na akakubali mwito. So kwa hivyo mtu yoyote ambaye anazunguka zunguka pale venye nimesema, wewe uko na kasoro mingi sana. Wewe nani uko na kasoro mingi sana? Wewe mtu na comment comment hapo na kuongea vitu, uko na kasoro mingi mingi mingi. Na inafaa urudi kwenyu ujiangalie vizuri, ni shida yako ni nini? Yaani imagine kama unaona Raila tu AU kuwa tu chairman wa Afrika mzima, Afrika mzima. Je, mtoto wa jirani akinunuliwa hata kakiatu mpya utasikia wivu ya aina gani? Ama jirani kitunguu yaanze kunuka huko, kitunguu tu. Si utaanza kufikiria amepika nyama naona kula nini mboga.
Hawa ni watu wako na wivu wingine, mimi sijui.
Mhm.
So na hawa watu they are part and parcel of the society. Hatuwezi kata.
Naam.
Watu wa aina hiyo wako kwa society.
Naam.
Na kama wako kwa society tutawakubali.
Naam.
So kwa hivyo watu wanatapatapa maneno ati Raila ataanguka hapo kwa mtandao, they are part and parcel of the society. Kuna watu ambao hawana positivity ya society, hawana yani positivity ya society, they are always negative. Kuna watu ambao tukikufanya mkutano tuseme hii kijiji yetu tunatengeneza association, residents association, tunataka tuweke pipa penye watu watakuwa wanaweka uchafu, tutenge pahali pa watoto kucheza. Kuna mtu atapinga hiyo maneno. Kuna mtu kwa mtaa ukisema sasa hii mtaa yetu hatuna hospitali na shule, tunataka sisi tuweke shule na hospitali ili iweze, kuna mtu atapinga tu. So kwa hivyo hiyo watu wako tu. So kwa hivyo nyinyi watu wa kamati mnaitwanga kamati ya roho chafu, endeleeni tu.
Kamati ya roho chafu.
Si tunawaona tu, mkimaliza mtuambie mmemaliza.
Na mpenzi mtazamaji, niruhusu niweze kukomeshea kwa sasa, manake siasa inazidi kupata joto hapa, na nikiendelea huenda mambo yakaweza kuharibika hapa. Siku zote nitakwambia kwamba akufai kwa dhiki, basi huyo ndio rafiki. Hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Mercy Blessing. Kwaheri kwa sasa.